Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, watazamaji wa mitandaoni, Facebook, Instagram, YouTube, nipo hapa kwa ajili ya kuwafahamisha na kuwapa taarifa njema kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia nafasi ya uwezo katika nguzo za Kiislamu ambazo kila Muislamu anao wajibu wa kuzitekeleza hizo nguzo. Mojawapo ni nguzo ya hija. Hija ni nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu. Lakini nguzo hii sharti yake ni istitaa na siha. Sharti ya hija ni kule kuweza, lakini pili afya ya kutosha. Mtu ambaye ana uwezo wa mali kwa ajili ya kwenda kuhiji, basi ana wajibu wa kwenda kuhiji, na ikiwa hakufanya hivyo na akafa, huyu mtu ni sawasawa na Myahudi au Mnasara. Kwa hivyo hija ni wajibu kwa mtu ambaye tayari yeye Mwenyezi Mungu amempa riziki ya mali. Kwa mwaka huu wa 2022 napenda kuwafahamisha Waislamu ambao Mwenyezi Mungu kawapa uwezo kwa kipindi hiki cha wiki mbili tulizo nazo katika mwezi huu ambao tunao wa mwezi wa Juni, Dhulqaada, hujachelewa. Unachohitajika ni kufanya maandalizi na kuja kujiandikisha mapema ili upate faida nyingi ambazo zitakusaidia katika uhai wako endapo utasafiri na sisi IDC. Manake mimi ni mkurugenzi wa hija ndani ya IDC. Islamic Development Center ni taasisi ambayo ina idara nyingi, lakini idara ambayo nimeichagua mimi ni idara ya haji. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba ni kitu ambacho ni wajibu kwa kila ambaye anayo nafasi ya kufanya ibada, lazima yeye afanye ibada, na ibada hii yahitaji wasimamizi wanaomjua Mungu na wanaojua thamani ya ibada yenyewe. Lakini itakapokuwa imetokea kwamba mtu anasimamia watu katika ibada hii ya haji, lakini hajui pia umuhimu wa ibada hii kwa Muislamu, maanake mtu huyo anaweza akawa si msimamizi mzuri. Kwa hivyo usimamizi nao wahitajika kwa mtu anayehitaji kufanya ibada ya haji, pamoja na kuhitaji taaluma katika masuala ya kuhiji, lakini pia kunahitaji maelekezo. Kwa hivyo sisi tunamwelekeza mtu muda wa kudumu kwamba yeye kakusudia kwenda kufanya ibada. Hapa tunampa mafunzo, hapa Dar es Salaam tunampa mafunzo, lakini pia tunapofika kule tunaanza kumwandaa. Tukifika kwa mfano tunataka twende Mina siku ile ya Yaumu Tarwiya ambayo ni mwezi 8 mfunguo 3, tunamwambia leo tunakwenda Mina, lakini pale kazi zitakazofanywa pale ni 1, 2, 3 kwa ajili ili aweze kujiandaa na kile ambacho anachokiendea baada ya kuyapata mafunzo kwa hapa Dar es Salaam kwenye ofisi zetu zilizoko hapa Dar es Salaam. Lakini kingine ambacho ni cha muhimu sana, wale ambao walishawahi kusafiri na sisi wanatujua vizuri katika masuala ya usimamizi ambao ni mzuri, wanaweza wakaeleza faida nyingi zilizotokana na maelekezo ambayo tuliokuwa tunawapa mahujaji wetu. Sisi tunawalea mahujaji kama watu, kama watoto. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu haji yoyote anapokwenda Hija anakuwa kwanza ni mgeni katika zile miji, lakini pili anashangaa shangaa yale ambayo anayoyaona. Wakati mwingine akili huwa ikicheza, sehemu hii nini, kumetokea nini, kwamba akiona kwamba huku ndio mahbatul Islam au mahbatul wahyi, yani mashukio ya wahai. Wahai umeshuka Maka, lakini pia umeshuka Madina. Kwa maana hiyo Uislamu ndio chimbuko lake kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kwa kipindi hiki kidogo unaweza ukaja kwa ajili ya kujiandikisha kwenye ofisi zetu ambazo ni muhimu sana kuweza kujiandikisha. Kwa nini? Kwa sababu ili tukujue na tukuhudumie ipasavyo. Kwa hivyo ofisi zetu ziko mahala ambapo ni pazuri tu panapoendeka. Moja katika ofisi zetu iko pale Manyema, msikiti wa Manyema. Kuna jengo la benki. Kuna jengo la benki ambalo kuna benki takriban kama tatu hivi lile jengo. Lakini kwa upande huu ukiingia mtaa wa Mafia, basi ndio ngazi za kupandia kwenye ghorofa ya pili utazipata pale.